Mengi pasipokuwa na sababu yoyote ile. Ndugu yangu mmiliki wa Slipway, nafikiri Slipway mnaifahamu. Wale wanaokaa Masaki kule, yuko mmiliki wa Slipway pale, namhitaji na yeye ana eneo lake la kupaki boti zake pale, wala hakuna mtu anayeweza kumbuguzi. Kwa tutajadiliana kuona hapa tunafanyaje, kama boti hizo ni sehemu au si sehemu, na kama si sehemu anasaidiaje. Haya, kuna mmiliki au wale wanaofanya wenye club ile inaitwa Yacht Club, nafikiri mnaifahamu, na miboti pale ipo ya kutosha tu. Kuna ndugu yangu mwingine ni MMI Wine, anaitwa Saleh, iko pale kati ya, nafikiri uko karibu karibu na Element pale. Element unakuja kama kuja Jackies pale, mkono wa kulia au wa kushoto, inategemea na upande gani unatokea. Lakini kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mwinyi Machapta. Mwinyi Machapta huyu ana duka lake moja hapa Kinondoni hapa la nguo nguo, lakini kwa uchunguzi wangu ana saluni yake nyingine iko China pale, inajulikana kama Machapta, lakini sasa hivi yuko nchi moja anapambana kurudi China, lakini naye namhitaji. Ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanaosadikika kuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Rozi. Rozi huyu yuko China, lakini makazi yake ameamua kuyafanyia Ghana. China anaenda tu kwa ajili ya hizi, na ana mtandao mpana sana hapa Dar es Salaam wa kusambaza huu mzigo wake. Mzee wangu mmoja anaitwa Kiboko, huyu anaishi Mbezi ya chini. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao inasadikika mtandao wake ni mkubwa. Nikisema inasadikika maana yake muamini, nazo taarifa zangu kupitia eza wale tuliowakamata au wengine wanaweza kututaarifu kiufasaha, na kila anayekuja naomba niwahakikishie tu, kila tunayemuita tunamfahamu kuliko anavyofikiri. Kazi yake kubwa ni kumsikiliza tu, akitupa ushirikiano ili tuwapambane pamoja kukomesha huu mtandao wa madawa ya kulevya, sisi tutashukuru, kama ambavyo wengine wametoa ushirikiano na leo hii wako nje, wataendelea kuripoti katika kituo cha polisi. Mmoja alikuwa anauliza sasa wameshtakiwa kwa kosa gani? Sasa wameshakiri na wanataka kuacha na wanaomba serikali wasaidie kuacha. Sasa kinachofuata tu sisi tuwaweke kwenye uangalizi, kwa sababu lengo letu wasiendelee kuwa watumiaji wa nini, wa madawa ya kulevya. Kuna Mr. Alfidh, yeye anaishi Mbezi Mwisho, Mbezi ya chini ile, sio Mbezi Mwisho. Kuna ndugu yangu mwingine hapa anaitwa jamani, majina yako mengi, lakini nitawapatia, mtayapitia, na ningependa hasa nyinyi watu wenye magazeti myachape vizuri, na wengine hao hata adresi zao huwa kidogo zina, anaweza akajiandikisha leo yuko hapa, kesho. Kaka yangu mpendwa, mbunge mstaafu Idi Hassan pia naye namhitaji. Mchungaji wangu na kaka yangu naye nahitaji kukutana naye. Nataka jina? Kwani mmemsahau? Haya, nawapatia. Mzee huyu bwana tunahitaji, nafikiri anaweza akatusaidia vitu vingi ili tukaweza kufanikiwa katika haya mapambano yetu ya madawa ya kulevya. Tafuta majina machache ili niwapatie kwa wale watu mnaowafahamu vizuri. Kakangu Mbowe. Mbowe nafikiri mnamfahamu. Alikaeli Mbowe, yeye anaishi hapa. Ni mbunge wa Hai, lakini bahati nzuri ni mkazi wa Dar es Salaam.
Tunahitaji kukutana naye siku ya Ijumaa. Kuna bosi Chizenga yuko Mbezi Beach, kuna Masanga yuko Bunju, kuna Deo Mchanga yuko Kinondoni, kuna Maarifu yuko Tabata, kuna Abedi Mfundo yuko Kigogo, kuna Kiza yuko Mwananyamala, kuna Kitwana yuko Magomeni Kondoa, Hashiri Gongo la Mboto, Halili Mwalabu Kinondoni Studio, Nasoro Selem Mabibo, Huseni Mwalabu. Kuna ndugu yangu pia mzee wa Pambakali pale anaitwa mnawafahamu jamani, lakini mnawafahamu, nitawakabidhi pamoja na ndugu yangu nimesema mchungaji Gwajima. Mchungaji Gwajima naye nitahitaji kukutana naye, na kaka yangu Yusuf Manji pia nitahitaji kukutana naye. Hussein Pambakali nimeshawaambia. Kuna hao wamiliki pia wa kasino. Hao wamiliki wa kasino nafikiri mnawafahamu wengi, lakini namhitaji mmiliki wa kasino wa Seacliff. Kasino wa Seacliff anazo zile kasino zingine, kwa sababu huku kwingine sitataka kuingia ndani, kwa sababu ziko biashara zinafanyika huku kwenye maklabu, kwenye makasino, kwenye mabaa, na ndugu zangu mabaunsa ambao majina yao yote ninayo, sababu nimefanya mwenyewe kazi. Majina ya mabaunsa wote wanaoshughulika na biashara hii ninayo. Sasa siwezi kutaja majina, nitawachosheni tu, lakini wao pia nimeweka utaratibu wa kushughulika nao, sababu unapoingia pale unakutana na hiyo habari. Lakini pia kama nilivyosema kwenye upande wa, sababu nimeeleza maeneo matatu, kuna magari, nimeeleza kwenye biashara zingine za kwenye mameli yale yanayokuja na mizigo, lakini kuna habari nyingine pia ya mameli ya mafuta. Sasa kuna makampuni matatu nahitaji kukutana na wahusika, wapo wakina Ali, wakina nani, wakina Ahmed, wanafahamiana. Lakini makampuni haya ni Tanga Petroleum Limited, lakini pia kuna Nas Haulage Limited wanahusika na mafuta, lakini kuna GBP Tanzania Limited. Kwa hiyo kuna kakaangu mmoja anaitwa Sefu Saudi Bada ambaye ni sehemu ya kampuni hii ya GBP, nao pia siku ya Ijumaa saa 5 tukutane nao pale Central kwa Kamishna Sirro. Tuendelee kuchakata namna ya kujenga mkoa wetu usiokuwa na madawa ya kulevya. Ndugu zangu waandishi wa habari, majina haya naomba yatolewe kopi. Nimejitahidi kidogo, sikutaka ya chapwe chapwe ili mashine isije ikatugomea gomea. Toleni kopi alafu muweze kupata. Lakini bado niendelee kuwaomba ya kwamba mapambano haya dhidi ya madawa ya kulevya, hakuna mtu wa kumrudisha kiongozi wa serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli nyuma hata siku moja. Na rais wetu lazima aifikishe meli hii salama kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ikiwa haina madawa ya kulevya. Habari zingine hizi zinasaidia tu kuongeza hamasa ya mapambano haya madawa ya kulevya, sababu bila kuwa na hizi habari hauwezi kupata nguvu ya kupambana. Lazima uzipate ili ujue unachokipigania ni cha kweli. Lakini nitoe wito kwa wazazi, tuungane na serikali hii. Na serikali hii inafanya kwa nia njema kabisa, ni kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu, ndugu zetu wanabaki mikono salama. Lakini tukiacha mapambano haya yakabaki kuwa ni ya rais peke yake, tukaacha kuwa ni mapambano ya polisi peke yake, itakuwa ni jambo ambalo mafanikio yake tutayapata, lakini tutayapata kwa shida. Ila tukiungana wote, nina uhakika tutapata mafanikio makubwa sana. Kwenye zile nyumba ambazo hata nyinyi wananchi mnazitilia shaka ya kwamba inawezekana kabisa kuna biashara inafanyika, inawezekana kabisa hamuelewi nini kinachoendelea. Wako watu wengine wanaishi kwa namna ambavyo hata kipindi cha nyuma Kusema jamani, si vyema kukaa na watu ambao hujui wana shughuli gani katika maeneo yao. Watu wameweka mageti yao, wanajifungia tu. Usiku ndio unasikia kuna movement za magari, lakini mchana utafikiri watu hawapo. Hapana, ni wajibu wetu na sisi kutoa taarifa. Hata kwenye magesti bubu, kuna watu wanapokelewa kwenye magesti, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Wakati mwingine nimeongea hata na ndugu zangu madereva taksi, na tulifanya nao mkutano hapa, na nyewe waandishi wa habari ni mashahidi ya kwamba kuna wakati mwingine anambeba abiria, mazungumzo anayoyafanya kwenye taksi, kwenye gari yake ile, yanatilia shaka kabisa juu ya usalama wa taifa letu. Ni wajibu wao pia kutoa taarifa. Hapa ofisini kwangu tayari tuna watu ambao ni professional kabisa kwa ajili ya kukusikiliza, na ukitoa taarifa hiyo hakuna mtu mwingine atakayepewa kwamba wewe ndio umetoa hizo taarifa. Na si kazi yetu ni kuchukua zile taarifa na kuzipeleka maabara. Hatuna lengo la kumwonea mtu, hatuna lengo la kutafuta umaarufu. Umaarufu pekee tunaotafuta ni ule wa kutimiza kusudi la Mungu, ili siku moja tukienda mbele za Baba atakayetuita ambapo hatujui saa wala wakati, tutakapoitika tuwe na uhakika wa kuiona ile pepo ambayo kila mmoja ameahidiwa kupitia imani zetu mbalimbali. Zaidi ya yote, ninawatakia kila la heri. Ninaombeni mapambano haya na nyinyi mkayaanzishe kwenye mitandao ya kijamii, muhakikisha kwamba tunawaelimisha watu ili tuondokane na matumizi haya ya madawa ya kulevya na kutoa taarifa kwa serikali iweze kuchukua hatua stahiki kwenye upande wa redio, upande wa TV. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu wa gazeti la Nipashe. Leo nimeona niko front page kabisa, ni jambo adimu kidogo, lakini wamefanya kazi yao. Kwa hiyo kwa moyo huo huo waendelee kuipa sapoti mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika mapambano yetu ya madawa ya kulevya. Kosa mengi pasipokuwa na sababu yoyote ile. Ndugu yangu mmiliki wa Slipway, nafikiri Slipway mnaifahamu. Wale wanaokaa Masaki kule, yuko mmiliki wa Slipway pale, namhitaji na yeye ana eneo lake la kupaki boti zake pale, wala hakuna mtu anayeweza kumbuguzi. Kwa tutajadiliana kuona hapa tunafanyaje, kama boti hizo ni sehemu au si sehemu, na kama si sehemu wanasaidiaje. Haya, kuna mmiliki au wale wanaofanya wenye club ile inaitwa Yacht Club, nafikiri mnaifahamu, na miboti pale ipo ya kutosha tu. Kuna ndugu yangu mwingine ni MMI Wine, anaitwa Saleh, iko pale kati ya, nafikiri uko karibu karibu na Element pale. Element unakuja kama kuja Jackies pale, mkono wa kulia au wa kushoto, inategemea na upande gani unatokea. Lakini kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mwinyi Machapta. Mwinyi Machapta huyu ana duka lake moja hapa Kinondoni hapa la nguo nguo, lakini kwa uchunguzi wangu ana saluni yake nyingine iko China pale, inajulikana kama Machapta, lakini sasa hivi yuko nchi moja anapambana kurudi China, lakini naye namhitaji. Ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanao